Na hapa ingekuwa vizuri tukapata salamu za watu wa mpira. Tungeanza na mwenyekiti wa Simba Bwana Murtaza Mangungu, lakini pia anatambua uwepo wako makamu mwenyekiti, sorry, siku hizi imekuwa mwenyekiti wa bodi ya Simba Bwana Salim Try Again. Lakini ningeomba Mheshimiwa mbunge mstaafu wa Kilwa ndugu Murtaza Mangungu uje hapa uzungumze machache kwa niaba ya Simba. Lakini pia nitambue uwepo wa rafiki yake mkubwa sana Lemotus, anaitwa Engineer Matindi, Director General wa ATC. Huyu ni katika watu wake wa karibu sana. Ukimwona Lembebe zikapanda kwenye ndege pale anajidai anapiga picha zile zake za kwenye ndege, kulikuwa na mkono mkubwa wa rafiki yake Engineer Matindi, mwenyewe akimwita engineer pekee. Sijui kwa nini alikuwa mpaka anafariki sijawahi kumuuliza hili jambo. Nisikuweke kakaangu Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa Simba, washindi wa pili wa ligi kuu ya Tanzania, karibu uzungumze.
Amani iwe juu yenu. Mheshimiwa mzee wetu, baba yetu, mwana Simba mahiri, Mzee Chigwemisi John Samuel Malecela, ni vigumu sana kupewa nafasi ya kuzungumza katika hadhara hii katika mazingira ambayo tunakuja kumuaga na kusema maneno kuhusu mtu ambaye binafsi tulikuwa tuna ukaribu sana. Mara ya mwisho nimekutana naye, kama sitokuwa nje ya muda ambao ninaukumbuka, jioni ya Alhamis kabla ya leo Jumatatu, tumekutana kwa rafiki yetu Bwana Salum Maxim pale Chef Pride, yeye akiwa anaingia mimi natoka. Tulisalimiana na tukaagana. Tupo katika maombolezo, na wakati wa maombolezo ni vigumu sana kusema maneno ya ufundi kuhusu mtu au yule ambaye ametangulia. Moja tu, nataka kukushukuru sana mzee wetu Mzee Malecela. Rafiki yetu William, Mungu alimjalia kuwa na aina ya ulemavu ambao wengi hatuna. Yeye alipata aina ya ulemavu kwamba alikuwa na ukweli uliopitiliza. Akikukataa anakukataa, na akikukubali anakukubali mpaka dakika ya mwisho. Sifa hii wanadamu wengi hasa tunaoishi sasa hivi katika umri wetu huu hatukubali kuwa nayo.